Comes from the preparation. So if you go through the days, through the practice, through the weeks, every day on your best, the confidence grows and the pressure goes down, because you know what you are capable of and you know what you can do. And this is the goal. We give every day our best. We have to love the pain to go through the suffering moments at the training, because if you suffer, if you go through the pain, it means that you will improve. It means that your confidence grows, and it means that the pressure will become just a beautiful habit, because you like it. We are here because we want this kind of pressure. You want to play Champions League. If you cannot handle the pressure, it's the wrong job. It's the wrong club. It's the wrong competition. And we have players, like I said, with unbelievable quality. We have players now that are in this stage. They like to train hard. They like to suffer because they see that this is the only way. And this makes me happy, of course. But again, a new game, a new challenge game. And it's just amazing to see how we will handle it, how we will handle the pressure, because from there we see what we can do after the game. 23 great players and 4 good keepers. The Diarra is back on in the training, so we have still one more day to see, and we will decide before the game, so it means tomorrow, who will play. But whoever will play, I'm sure that they will bring the quality, because we have a great team, and we just have to see who we can put into the game that we believe that we can win the game.
Thanks, coach. Now it's the time for a
Kama watu wa mpira ni mechi huru ama mechi huria, kila mmoja anapoingia kwenye mechi hii anaamini ni mechi yake ya mwisho ya kujiweka kwenye matumaini ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini pia ni mechi ya kujitetea zaidi, kwa sababu kama unakosa matokeo kwenye mechi hii ya ushindi, 95% you are out. Yani ni ngumu sana wewe uje ushinde mechi tatu zilizobaki alafu wengine wote wasishinde tena unacheza dhidi yako, kwa sababu hapo itategemea pia ukumbuke wewe unacheza dhidi ya hao. Kwa hiyo ili kuweka matumaini hai ni lazima kushinda mchezo kama huu, ni must win game, na nafikiri wanahitaji kuingia na full focus kuelekea kwenye mchezo wenyewe, wakitambua kwamba ni mechi ambayo haina excuse. Chochote ambacho kinatokea, kuna asilimia nyingi za wao kuweza kuondoshwa kwenye michuano.
Wakati Yanga wanakutana na TP Mazembe pale Lubumbashi, walicheza mechi 4 wakifungwa mechi 3, wakitoa huku wakishinda mechi moja tu ya ligi dhidi ya Namungo. Lakini Yanga hii sasa inaenda kukutana na TP Mazembe ikiwa imecheza mechi 4 imeshinda goli 16. Yanga hii inawapa morali kiasi gani?
Nafikiri tofauti iliyokuwepo ni kwamba sasa hivi wanaenda kwenye mechi ambayo dhamira yao ya kwanza ni kushinda, wakati dhamira ya pale Lubumbashi ilikuwa ni kwamba hata sare tunaweza tukatafuta, sababu tuna nafasi ya kujiuliza nyumbani. Lakini hii ni give it all, kwa maana ya kutoa 100% uliokuwa nayo. Kwa hiyo hakuna excuse kwenye kile wanachokiendea, ni lazima wapambane kwa nguvu, wahakikishe wanatoa uwezo wao wote na wahakikishe kwamba wanabakisha kila kitu kwa ajili ya mchezo. Ndio maana nakwambia feelings ni tofauti, kwa sababu ile ilikuwa ni mechi ambayo kulikuwa na possible ya kupata matokeo mawili, lakini hii ni tokeo moja tu ndilo ambalo Young Africans wanalitafuta, na hiyo ndio huwa inafanya mechi kuwa ya lazima na iwe ngumu ya aina yake, lakini bado ni mechi bora ambayo huwezi ukakwepesha kuzungumza ubora uliokuwepo kwa timu zote mbili kama ni sababu kubwa ya wao kuanza kufikiria kile ambacho wanahitaji kufanya kwenye mchezo.
Lakini tulivyomsikiliza kocha wa TP Mazembe ameonekana kujiamini kwa mechi ya kesho kutokana na ile pressure ya mechi ya kwanza ya kule Kongo aliyoipata, anaonekana kujiamini mechi ya kesho anaweza akashinda. Je, hii inaweza kawa ni ngumu kwa Yanga kuweza kuibuka na ushindi mechi ya kesho ambayo ni lazima kesho Yanga ibuke na ushindi ili waweze kupata morali ya kusonga mbele?
Huyu ni kocha mshindi wa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, Ndiaye, lakini pia ni anayefundisha timu mabingwa mara tano michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hata kama wakiloa vipi.